Lakini kwenye hatua ya awali ambayo wamecheza na Sport Villa ya Uganda, wameweza kuwatoa. Sport Villa ni moja kati ya timu ambazo zinaheshimika sana upande ukanda wa Afrika Mashariki, sio timu ya kuichukulia poa. Kwa hiyo kuwatoa tu Sport Villa ya Uganda, lazima Yanga pia washtuke, waseme kuna nini ndani ya hii timu. Yaani kushtuka kwake lazima kufikiria kwamba kwa nini nyumbani kwao walitoka suluhu, alafu ugenini wakaenda kushinda. Yaani ni kitu gani ambacho kiko humo ndani? Kwa hiyo hicho kitu Lwambo kinaweza kaisaidia Yanga kwenda kwa stadi ya watu. Unajua unaweza ukadharau mwiba, lakini ndio ambao huwa mara nyingi unatengeneza tende kwenye miguu ya watu. Yanga wamepata mchekea kwenye hatua ambayo itaenda kuwavusha kuelekea hatua kwa maana ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wamepata mchekea na pengine wachezaji wa Yanga, mmoja kati ya wachezaji ambao watawaka siku hiyo, inawezekana kipindi kizuri cha kutengeneza kuwa mfungaji bora wa mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Safi, kwema kabisa.
Mungu ni mwema mzee wangu. Mambo anaendaje?
Nashukuru Mungu, na kuna jambo fulani hivi ningetaka tujadili kidogo kuhusiana na mechi ya pili kwenye ligi hii ya mabingwa kati ya Yanga dhidi ya CBE FC ya nchini Ethiopia. Nikasema nikupigie nikuulize, upo live kunako YouTube channel yetu, mtazamo wako hasa upoje kwenye mechi hii?
Yanga wamepata mchekea kwenye hatua ambayo itaenda kuwavusha kuelekea hatua kwa maana ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wamepata mchekea na pengine wachezaji wa Yanga, mmoja kati ya wachezaji ambao watawaka siku hiyo, inawezekana kipindi kizuri cha kutengeneza kuwa mfungaji bora wa mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu ukiangalia timu jinsi ilivyo, ni timu ambayo inatoka Ethiopia, ni timu ambayo ina historia unaweza ukasema sio ya kutisha sana, kwa sababu pale Ethiopia timu ambayo ilikuwa inafahamika sana kwa maana ilikuwa inaogopewa tuseme, unaweza kuizungumzia St George ya Ethiopia. Sasa hii ni kama imeenda kuchukua utawala kwa muda wa hivi siku za hivi karibuni, na 2020-21 ndio kipindi ambacho ilikuwa imerejea kwa maana kwenye ligi, na kabla ya hapo ilikuwepo ikawa kama hii timu ilikuwa imeshuka daraja, kwa baadaye itabidi mamlaka ya benki kanunua timu nyingine ambayo ndio hii sasa CBE, ikairudisha jina lake la mwanzo kabisa. Yenyewe ilianza toka mwaka 1972 kwa miongoni mwa timu ambazo zinashiriki miaka ya 70 huko ndio ilikuwa inashiriki ligi ya Ethiopia. Kwa hiyo ikaenda kwa maana ya yani kuwa kama timu, lakini baadaye ikaja kuporomoka, wakaja kuinunua timu nyingine ndio ikaja kuwa CBE. Kwa hiyo ni timu unaweza ukasema ni ya zamani kwa jina, lakini kwa jina manake ni kongwe, lakini kwa upya wa klabu kwa sasa hivi unaweza kusema ni timu ambayo ni mpya, na upya wake umekuja na tishio kubwa sana, kwa sababu kama timu kama Defense Force ambayo ilichukua nafasi ya pili, kuna kama St George ambao wao ndio walikuwa miamba wa ligi ya Ethiopia, nao kushushwa wenyewe kwenye ligi ya kwa maana ya 2023-24 wao walikuwa kwenye msimamo wakiwa ni wa tano. Kwa hiyo kama amechukua utawala, lakini kwenye historia ya ushiriki wa ligi ya mabingwa au Confederation Cup miaka ya huko nyuma washawahi kushiriki 2005 na 2007 kama sijakosea. Wote waliishia kwenye hatua za kwanza, walitolewa mapema tu. Kwa hiyo hawana historia za kutisha kwamba pengine wana chochote wanacho mkononi. Na utakumbuka Yanga wao wameshatengeneza angalau historia yao ya kufika sehemu. 1998 walifika hatua nzuri. Msimu uliopita wamefika sehemu ambayo inaridhisha, lakini kabla ya hapo walifika Confederation Cup kwenye hatua nusu kwenye hatua fainali. Kwa hiyo ukizinganisha hizi timu unaona Yanga ni kama wameipata mchekea sana kucheza na hii timu, kwa sababu haina uzoefu kwenye mashindano, haina uzoefu pia kwenye ligi. Ni kama Ambavyo unaweza ukasema iliibuka mwaka 1999 na 2000 kwa maana ya Mtibwa Sugar, wakaibuka tu wakachukua ubingwa na yani ikawa imeshtua tu, alafu baadaye mwendelezo kaweje ndio ikapotea mazima. Lakini hauwezi kubeza uwekezaji kwa sababu hii ni timu ya benki ambayo pale Ethiopia ilianzishwa miaka mingi. Kwa hiyo huwezi kuchukulia poa, lazima pia uheshimu kwamba uwekezaji pengine wa kibenki sasa hivi umewekeza vizuri, pengine amesajili wachezaji wazuri, ndo maana wameenda kuchallenge timu kubwa ambazo zilikuwa zimechukua utawala pale Ethiopia. Na katika michezo 30 ya ligi, maanake wana kwenye ligi wana timu 16 kama tulivyo sisi hapa. Katika michezo 30 maana yake wao wamechukua pointi 19, wameshinda, wamedraw michezo 7 na wamefungwa michezo 4. Utaanza kuona kwamba kufungwa michezo 4, kudraw 7 ni timu ya kariba gani. Lakini ukizungumzia kwa maana timu ambazo zilikuwa zinaongoza kidogo, unaweza kukushtua kwamba St George ambao sisi tunawafahamu ni timu ambayo inatisha kwa ligi ya Ethiopia, iko pembeni, imekuwaje hii timu ndio imerise kwa sasa hivi? Kwa hiyo kidogo inastua, lakini ni bado hautaamini kwamba Yanga wanaweza wakatolewa kwenye ligi hiyo. Ingawaje mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao una matukio mengi ya kikatili sana. Na nikupe historia kidogo kuhusiana na hii timu mpaka inafika kukutana na Yanga. Walikutana na Sport Villa ya Uganda. Walikutana na mechi ya kwanza ilianzia kwanza nyumbani kwao kwa maana huko Ethiopia. Sport Villa kule wakaenda kutoka suluhu ya 1-1. Sasa wengi walikuwa wanaipa nafasi sasa Sport Villa kwamba pengine wanaweza wakaifurusha timu hiyo ikiwa Uganda. Kitu ambacho kiweza kutokea Uganda ni kwamba Sport Villa wakaenda kupasuliwa kwa goli 2-1, kwa maana hiyo CBE ya Ethiopia ikaifunga Sport Villa ya Uganda. Na unapozungumzia Sport Villa ya Uganda ni moja kati ya timu kubwa ambayo zina heshima kubwa, lakini wakakimbizwa kwenye ardhi yao ya nyumbani, wakafurushwa. Unaweza ukasema kwamba inawezekana hawa CBE wakawa na kitu cha kitofauti ambacho pengine unaweza ukawachukulia poa, hawana jina kubwa, hawatishi, lakini pia wanaweza kana wachezaji wazuri au uwekezaji mzuri, wakawa wamechukua pengine wachezaji wa kimataifa ambao wanaweza kana itengeneza hiyo timu kuwa na quality, kwa hiyo ikaenda kuchallenge. Kwa hiyo tunapoizungumzia Yanga, unaweza ukaona kabisa kutokana na mwendelezo wa Yanga ambayo ilienda kucheza na Vital ya Burundi na kuifunga goli nyingi, goli ambazo hata wao wenyewe au CBE watakuwa naogopa. Hii timu ambayo naenda kukutana nao, mtu kapigwa 10-0 nje, yani nje na ndani, ingawaje michezo yote ilichezewa hapa Tanzania, lakini hiyo haiwezi kuchukuliwa poa kwamba Yanga ni timu aina gani. Kwa hata wale inawezekana anaanza kujipanga na kuwafuatilia Yanga kwa kuwajua ni timu ya aina gani. Kwa hiyo nikifikiria kiwango cha Yanga na hali walivyo Yanga sasa hivi, wachezaji wao jinsi ambavyo wako katika morali kubwa ya katika michezo kuelekea katika mchezo huu ambao utachezwa wa Septemba 13, ambapo Yanga sasa wataanzia ugenini kwa maana kwa Ethiopia. Kama Yanga wataweza kuwafunga goli nyingi wakiwa nyumbani kwao Ethiopia, ina maana kwamba wakirudi hapa nyumbani hao jamaa wanaweza kaoga sana, kwa sababu faida kubwa kwa Yanga kuchezea nje ya eneo la nyumbani ni kwamba kama ukishinda kule nyumbani unakuja kujiamini kabisa na kupata matokeo, lakini huwezi kusema mpira wa miguu ndivyo ulivyo ndivyo utakavyokuwa. Kumbuka ishawahi kutokea hapa, kuna baadhi ya timu zilikuja hazikupewa nafasi. Mfano ilikuwa ni Stand United kipindi hicho, sio Stand United, inaitwa Biashara United. Biashara United walikuwa wanacheza na Al Ahli Tripoli ya Libya. Wengi wakajua kwamba Al Ahli Tripoli waweza wakamfunga huku kukwao kwa maana ya Stand, kwa maana ya Biashara United, lakini wakashinda hapa goli 2, ingawa baadaye wakashindwa kusafiri kwenda Libya, lakini wengi waliipa nafasi Tripoli hata kabla hajaingia uwanjani akajua hawa Biashara atafungwa tu. Kwa hiyo inaweza katokea wale au CBE ya Ethiopia ambao wanakuja kucheza na Yanga tukawachukulia poa, Kwa sababu hatujawaona physical wakicheza physical, kwamba tunawaona kwamba wako uwanjani wanacheza, uwezo wao ni kwa nini wamekuwa mabingwa, kwa nini wamewatoa Sport Villa ya Uganda. Kwa hiyo Yanga pia lazima wawe na kitu cha ziada kuona hii ni timu ya aina gani, pengine hata kuwafuatilia mchezo dhidi ya Sport Villa ulikuwaje mpaka wakafanya hivi, wachezaji wao hatari ni wakina nani. Kwa muda uliobakia Yanga wana sababu kubwa ya kuwasoma watu, inawezekana akachukulia poa alafu akaja kuwaadhibu, kwa sababu anasema kansa inaanza na kipele, si ndio? Hata kama haijafikia kwenye kansa, lakini jipu lihuwa linaanza kama na kipele. Kwa hiyo kinawezekana hicho ni kama ni kipele ambacho Yanga anatakiwa kwenda kukiangalia, ni kwa nini imefikia kuwa timu ambayo imeenda kuchukua ubingwa wa Ethiopia kwa pointi 64. Ni nini ambacho kiko ndani yake kuwa timu ambayo inaishusha timu ya St George ya Ethiopia? Wana kitu gani cha ziada? Pengine uwekezaji sasa hivi umekuwa mkubwa, au kuna kitu gani ambacho kimeongezeka? Kumbuka hata Yanga walienda kufanya mapinduzi kwenye ligi ya mabingwa pamoja na Confederation Cup, kuna uwekezaji ambao ulifanyika. Kwa inawezekana benki wakaamua kuwekeza vizuri, lakini pia pengine kunaweza kuwa na nguvu ya wachezaji wengine kutoka mataifa tofauti ambao wanachezea hiyo timu. Kwa hiyo mimi nadhani Yanga wasichukulie poa hiyo timu ya CBE. Ingawaje bado mimi kwa upande wangu, kwa namna ambavyo Yanga nimeiona, inawezekana pia Yanga wakajipatia mchekeo wa kupata magoli mengi sana, na mwisho wa siku unaweza ukajikuta kwamba wachezaji wa Yanga wakaibuka, mmoja wapo akaibuka kuwa mchezaji bora, kwa sababu mtu unaamini kama ataweza kutumia nafasi nzuri, pengine hata hat-trick katika mechi hiyo inaweza kupatikana.
Kwa ubora wa ligi ya Ethiopia, CBE umesema inaongoza kiasi kwamba kuweza kuitoa mpaka timu ambayo ilikuwa inakuwa kinara kipindi hiko St George. Kwa nafasi hiyo ambayo CBE ipo na jinsi ambavyo Yanga imeweza kucheza mchezo ya awali kumfunga magoli mengi sana Vital O ya kule Burundi, huoni ndio muda sasa wa CBE kuja kulipa kisasi?
CBE kuja kulipa kisasi kwa niaba ya Vitalo, unataka kumaanisha hivyo?
Ndio.
Ya, ni sio kitu chepesi kwa Yanga ambao sasa hivi tunaiona, kwa sababu Yanga sasa hivi kila mchezaji anatamani mechi, yani kila mchezaji anajitolea sana kuhakikisha kwamba anapambana na anafanya vizuri, na kama nilivyosema CBE sio timu ambayo ina muda mrefu sana kwenye kwa maana kwenye mashindano haya. Haijawa miongoni mwa timu ambazo zinashiriki mara nyingi. Mara ya mwisho kushiriki kwa maana ya historia ambayo inaonyesha kwamba mara ya mwisho kushiriki ni 2005 na 2007 kama sijakosea, kwenye mashindano hayo ambapo ilishia hatua za awali, lakini kipindi chote hicho haijashiriki mpaka inashuka daraja, inakuja kuchukuliwa, inaenda kuji nani tena upya bana kununuliwa timu nyingine ambayo ikaja baadaye kuwa CBE. Maana yake hapo hakuna mwendelezo wa mashindano ya kimataifa. Kwa maana yake imeibuka msimu wa 2023-24 kuwa mabingwa ndio ambao wameingia sasa kwenye mashindano. Kwa hiyo pia wana nafasi ya kwenda kutafuta, lakini kwenye hatua ya awali ambayo wamecheza na Sport Villa ya Uganda wameweza kuwatoa. Sport Villa ni moja kati ya timu ambazo zinaheshimika sana upande ukanda wa Afrika Mashariki, sio timu ya kuichukulia poa. Kwa hiyo kuwatoa tu Sport Villa ya Uganda, lazima Yanga pia washtuke, waseme kuna nini ndani ya hii timu. Yaani kushtuka kwake lazima kufikiria kwamba kwa nini nyumbani kwao walitoka suluhu, alafu ugenini wakaenda kushinda. Yaani ni kitu gani ambacho kiko humo ndani? Kwa hiyo hicho kitu Lwambo kinaweza kaisaidia Yanga kwenda kuwastadi ya watu. Unajua unaweza ukadharau mwiba, lakini ndio ambao huwa mara nyingi unatengeneza tende kwenye miguu ya watu. Wanasema mdharau mwiba huota tende. Yanga wasije wakadharau CBE kwamba ni timu ambayo imepanda juzi, si nini. Kitu ambacho kinatia mashaka ni kwamba ghafla hiyo wanakuwa mabingwa, ghafla ndio kuwatoa Sport Villa. Kuna nini ndani yake? Kuna uwekezaji wa aina gani? Kuna wachezaji wa aina gani ambao wako mle ndani? Kwa hiyo unaweza ukashangaa Yanga wakaanzia ugenini wakaenda kusuluhu kama ambavyo Sport Villa wamefanya. Lakini wale jamaa bado wana moyo wa kwenda kupambana tayari, kwa sababu Sport Villa waenda kufungwa, wamefungwa nyumbani kwao 2-1. Inawezekana hawa CBE wakaja Tanzania wakatumia nguvu zaidi, nao wakapata matokeo kama ilikuwa kwa Sport Villa. Unajua historia zipo kwa ajili ya kuvunjwa na kutengenezwa. Kwa hiyo unaweza ukashangaa wakaja huku wakaja akatengeneza historia ambayo kila mmoja akashangaa, hii hao watu wametokea wapi? Lakini mwisho wa siku ni timu ambayo ukiangalia rekodi zake huwezi kusema eti zinaweza ikakutisha sana, haiwezekani. Lakini kwa yale ambayo yametokea siku za hivi karibuni, kwa maana kuwa mabingwa, lakini pia kwenda kwa challenge na kuwatoa Sport Villa kwenye ligi ya mabingwa ni kitu ambacho lazima kwa mwanamichezo wote kimshtue.
Kwa ushindi wa magoli 10 kati ya Yanga dhidi ya Vital'O kwenye mechi ya awali kabisa, mechi ya kwanza goli 4 na mechi ya pili goli 6. Unaona taa gani kwa Yanga imewaka kuelekea kwenye michuano hii ya kimataifa?
Taa kwa Yanga imewaka, ila lazima Yanga pia wawe na tahadhari kubwa sana. Hiyo tahadhari unaweza kukutana na timu dhaifu kaifunga, alafu ukatumia nguvu ile ile kucheza na timu ambayo sio dhaifu, ukajikuta imeku surprise mapema kabisa, ikakufunga labda goli la mapema, ukachanganyikiwa, ukajikuta unatoka katika mchezo unafanya makosa mengine, unaadhibiwa, umeelewa? Kwa hiyo taa inaweza ikawa imewaka kwa jinsi ambayo tumeona katika mchezo dhidi ya Vital'O ya Burundi, lakini Yanga wasichukulie kama ni kipimo cha mwisho kabisa. Hii Vital'O yenyewe ambayo tunaizungumza sasa hivi, kushiriki mashindano ya kimataifa au kuwa mabingwa wa Burundi imechukua miaka 8 mpaka wanarudi sasa hivi, maanake walikuwa katika hali mbovu sana na wamerudi, lakini hawakurudi katika kiwango ambacho kinatisha. Na nikwambie Vital'O ambao unazungumza walishawahi kufungwa na Simba mwaka 2020 nadhani, walikuja hapa kwenye Simba Day walifungwa magoli 6 hayo hayo ambayo walifungwa na Yanga. Kwa utakuta ni timu ambayo hauwezi kusema ni timu ambayo inatisha, umeelewa? Kwa hiyo kuwa ni kipimo cha Yanga kwamba wako vizuri sana kuwafunga Vital'O. Yes, tunaheshimu Yanga ubora wao waliokuwa nao, tunaheshimu mwendelezo wa matukio mengi ambayo yameshapita. Waliwachallenge Mamelodi Sundowns, walifanya kitu ambacho dunia nzima, Afrika nzima imezungumzwa, lakini bado Yanga wasione kama ni kipimo cha Vital'O kwamba basi tuko vizuri. Yanga bado wana kazi kubwa ya kuboresha maeneo mengi. Unajua wanasema tajiri huwa hakosolewi, yani tajiri huwa hakuna mtu anayemkosoa kwa sababu anaona kila kitu amekifanya, lakini kuna namna ambavyo unaweza ukamkosoa tajiri kwa kumjenga ili zile mali aitunze vizuri, kwa maana ule uwezo wa Yanga ambao wako nao wautunze vizuri, lakini pia kuboresha ili kuweza kuleta matokeo katika michezo mingine, kwa sababu wanasema ngome ambazo zilianguka kirahisi sana ngome za kifalme ambazo zilianguka kirahisi sana ni zile ambazo zilijisahau zikiona zenyewe zimeshamaliza kila kitu. Kwa Yanga wakishaziona kwamba wao ni top, wanaweza kufanya chochote, mwisho wa siku wanaweza kuleta dharau, wakatolewa katika mazingira ambayo watu wengi watawashangaza. Watu wanaiamini Yanga ni timu bora kwa sasa, hata hao CBE watakuwa wanawaogopa, lakini lazima Yanga wajiongeze na wafanye makubwa sana ya maandalizi kuelekea katika mchezo huo, pengine hata kuwa na mechi za kirafiki ambazo zikawezekana Yanga kuwaweka katika hali ya ubora sana kuelekea katika mchezo huo. Lakini pia kama Yanga watawaingiza CBE ya Ethiopia kwenye mfumo, inawezekana wachezaji wa Yanga wakajipatia magoli mengi sana ambayo pengine anaweza kawatengeneza wachezaji wa Yanga baadaye kuwa matop scorer katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Washabiki wa klabu ya Yanga wanaamini kama Chama ameanza kuwa kijana hivi, damu changa, amekuwa mpya. Ukiangalia kwenye mchezo wake wa mwisho ameweza kuhusika kunako magoli 5. Unamuonaje Chama? Kweli anakwenda kung'aa kiasi hiki?
Mimi wakati tetesi za usajili zilikuwa zikizungumzwa Lwambo, nishawahi kuambia watu nikawaambia Chama ambaye katumika Simba, yaani akibakia Simba kwa kipindi kile nilikuwa nazungumza, hawezi kuongeza kitu chochote ndani ya Simba. Zaidi atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao watatukanwa sana, watadharauliwa sana, na ataondoka ufalme wake ule ambao ameutengeneza kwa Simba kwa muda mrefu, inawezekana akaondoka huko ana fedhea kubwa sana. Lakini akiondoka Chama akienda kujiunga na timu nyingine, especially Yanga, kwa kipindi hicho alikuwa anahitajika na ilikuwa inazungumzwa kwamba ataenda Yanga, na kweli kajiunga Yanga. Nikasema kwamba Yanga ni timu ambayo mchezaji mfano Chama kutoka Simba kwenda Yanga, kwanza kutaenda kumpa hali mpya ya uchezaji. Unajua, unapocheza kwenye timu moja muda mrefu unazoea mazingira, unaona hakuna kipya, yani maisha uliyofanya jana ndio yale yale, lakini unapoenda kwenye timu nyingine lazima hali fulani itabadilika.
Kwa hiyo utaanza kuona kitu ambacho nishai kuzungumza kinafanya kazi. Chama yule ambaye alikuwa anacheza Simba na Chama anacheza Yanga hawezi kuwa na tofauti. Ila utofauti wake Chama huyu ameji motivate, amejiongeza ubora katika maeneo yako. Utakuwa unaona hata jinsi Yanga nani Chama anavyoenda kwenda kuongeza stamina, mazoezi, anaenda sehemu yani mazoezi binafsi. Umeelewa? Ile sijai kuona Simba anafanya vile Chama, lakini ndani ya Yanga anaona kuna upinzani, anaona kuna sehemu kazi mpya, hebu nionyeshe uwezo wangu, ni vitu gani vimepungua. Amekuwa akijikagua mwenyewe ubora wake uko wapi, udhaifu wake uko wapi, kwa sababu ni eneo jipya. Lakini Simba kwa sababu anaimba kila siku, hakuna kipi ambacho angekuwa nakiona. Umeelewa? Kwa hiyo Chama kawaka, lakini ni kwa sababu ya kutoka kwenye eneo lake la kazi la mwanzo na kwenda kufanya katika eneo lingine jipya ambalo limemuongezea morali ya kufanya kazi.
Usajili ambao Simba na Yanga wamefanya msimu huu unaonaje kuelekea kwenye msimu wetu mpya wa ligi? Ligi itakuwaje? Changamoto itakuwaje hasa?
Bahati nzuri katika msimu huu usajili umefanyika katika sura tofauti. Simba wao wameleta watu wapya, vijana ambao huko walikotoka wamefanya vizuri, ingawaje sio wale ambao walikuwa katika timu ambazo zinacheza mashindano ya kimataifa kwa maana CAF Confederation Cup au ligi ya mabingwa, lakini Yanga wao hawajabomoa kikosi chao. Umeona wachezaji walioongezea ni wachache sana, tena ni wachezaji ambao wanawafahamu. Kwa hiyo hata jinsi ya kuwatumia wanajua jinsi gani wataweza kuwatumia. Yanga hawajaongeza mchezaji mpya ambaye ni mgeni kabisa kwenye ligi. Wengi wameongeza ni wale wachezaji ambao wanajulikana, kina Dube, Chama, Baleke. Ni watu ambao unamjua jinsi ya kumtumia. Kwa hiyo Simba ameshaanza kucheza michezo yake miwili wakishinda kwa maana ya michezo yote, lakini magoli 7 wakiwa wameweka kibindoni, huku Yanga bado hajacheza. Yanga wakicheza, Azam wakicheza, Coastal Union wakianza kucheza, naamini sasa hapo tutaanza kuona ligi itakuwa ni mfumo gani. Lakini ukiangalia ligi itakuwa ni ushindani mkubwa sana. Simba wanataka kwenda kurudisha utawala ambao wamepoteza kwa misimu mitatu. Yanga wanataka kuendelea kujisimenti ya eneo hilo la kuwa mabingwa mara 4 mfululizo. Kitu ambacho watu wengi wanakipigia upatu kwamba inawezekana kwa sababu Yanga wako vizuri sana. Lakini yote kwa yote tusubiri nini ambacho kinatokea. Lazima kuna timu ambayo itafanya makosa, tutakuwa suluhu, itafungwa, nani ataanza, ndo hapo tunasubiri nini ambacho kitatokea.